Na mtazamaji wa M24 Online Media, karibu katika kufuatilia chaneli yetu ya M24 Online Media. Tupo katika exclusive interview na Waso Ramadhan ambaye alikuwa ni mchezaji wa timu ya Simba, lakini pia alipata nafasi ya kuchezea timu ya Yanga. Ninachokuomba kwamba subscribe, like, share video zetu kwa wingi zaidi. Ngoja tuzungumze naye tumsikie hivi sasa yuko wapi Ramadhan Waso ambayo jina lake ni kubwa sana katika medali ya soka hapa nchini. Brother, mambo vipi?
Poa, nashukuru Mungu.
Mzima?
Wa afya.
Uko vizuri?
Vizuri.
Wapenzi wa soka hapa nchini wanataka kufahamu Ramadhan Waso sasa hivi yuko wapi?
Kwa makazi wala shughuli zangu nafanya.
Shughuli.
Mimi shughuli zangu kwa sasa mimi na promote wachezaji kutoka nje kuja Tanzania wala nje ya Tanzania. Ndio shughuli kubwa mimi nafanya mimi kwa sasa.
Kwa nini uliamua kwenda? Kwa sababu tukiangalia wachezaji wengi wa zamani wanajikita sana kwenye ukocha. Wewe kwa nini uliamua kuwa wakala?
Bado uko katika mipango ya mpira tu. Sisi unajua ukocha sio kila mtu anaweza kuwa kocha. Ukocha ni uwito. Na usifikiri kila mchezaji alicheza mpira vizuri anaweza kuwa kocha, hapana. Mimi naona nitoke niachie wengine wafundishe, mimi niwatafutie watu watafundishwa. Haya ndio sababu.
Leo uko Mwanza, hebu tuambie kipi ambacho umekuja nacho hapa Mwanza?
Mimi nilikuja kwa sababu ya timu ya Pamba. Dirisha dogo Pamba wanategemea kuongeza wachezaji. Na waliniomba nije niangalie mechi yao, niangalie timu yao, baadaye tuangalie mapungufu kwa sehemu gani kwenye wataongeza. Lakini wachezaji wataongeza, mimi nafikiri itakuwa wa kigeni zaidi. Naona washaangalia wachezaji wa kigeni kidogo wanapush hizi timu kwa kwenda mbele. Ndio sababu niko hapa Mwanza.
Kwa mechi ambayo umeiangalia leo kati ya Transcamp pamoja na Pamba, hebu tupe tathmini ya mchezo wa leo.
Mechi ilikuwa nzuri. Pamba amejitahidi ndio kwa sababu amepata goli mbili na Transcamp nao wamecheza vizuri, lakini makosa madogo madogo ilisababisha Transcamp wanafungwa. Lakini itabidi nani Pamba waongeze wachezaji. Bado hii timu mimi naona hapa hawezi peleka timu ligi kuu, lazima waongeze wachezaji kwa experience. Sio experience wameshachoka, inabidi wakuja kutoa jasho, Pamba ipande daraja. Kuna mchezaji mnamsajili kwa sababu ya kupandisha timu, na kuna mchezaji anasajiliwa kwa sababu timu ibaki tu. Sasa inabidi wawe na wachezaji, wasajili wachezaji wa kupandisha timu. Kwa haraka haraka kwa hii mechi mimi naona inabidi Pamba inabidi wasajili zaidi ya wachezaji wanne, maki watano kwa position tofauti. Lazima uwe na striker mzuri, uwe na winga midfield wawili, kushoto na kulia wazuri, na namba 4 na namba 6.
Na umesema kwamba unahitajika wachezaji wa nje zaidi, kwa nini?
Wachezaji nje ndio wanafahamu kitu gani wanakuja kufanya. Kitu kwa sababu hapa hawana shangaza, hawana mdo. Hiyo ni kazi, wanaona hapa mimi niko kazini. Na kabla kama sipate ushindi hapa kazi yangu sitapewa mshahara na sitaishi vizuri. Lazima ajitume. Ndio sababu ukiangalia mchezaji wa nje anajituma zaidi kuzidi mzawa. Kwa sababu yeye anajua yeye hapa alikuja kwa sababu ya kitu kimoja tu. Na malengo ya Pamba ni kupandisha timu daraja ligi kuu. Hata mchezaji wote ndaongea naye mimi, lengo ya kwanza, lengo mama, hii timu ipande daraja. Baadaye ndio tutaona masuala mengine.